Hey babe, who's calling us?
Ah, babe, chill out.
Babe, it's couple time.
Manze, we're counting down just a few days to go until our baby gets here. But you know what? Niliwaambia, like, we're making the baby's nursery, and one time I've just done a fantastic job.
Babe, I'm gonna miss you so much.
What's up everybody, naitwa Crushal na mimi ndio niko guys. Yes, asanteni sana manze. Yes, welcome to another episode manze. Na round this wacha niwapeleke kwa msichana kwa jina Betty Kyallo guys.
Babe, I'm gonna miss you so much.
I'm gonna miss you too, babe. I know it's gonna be tough for you. I know it's gonna be tough.
I don't even know how I'm going to have fun.
Just know I'm here for you, babe. You're a strong woman. I know you can't do it without me.
I can't wait to come back.
Yeah, I'll be here waiting for you, okay? Yeah.
I love you.
Love you.
Huh? I'm good, bro.
Shikamoo.
Sina la kuamba my G.
You know
Nasemaje my boy?
Yeah, man, I just got here. Everything is good, but just one thing.
Mm-hmm.
Man, my bank cards aren't activated yet, so I need you to pull up for me. Like right now.
Oh.
So Betty Kyallo, kama mnavyojua, Betty Kyallo alikuanga in a marriage. Alafu akatoka kwa hiyo marriage cause haikumbamba, huo mzee hakuwa type yake. Sawa? So akakuja nje akakaa soko for some time, for a minute guys. Then akaangalia soko akaona, na ama Gen Z wameiva. So akajinyakulia Gen Z moja pale soko kwa jina Charlie guys. Manze na huyu dem sasa amekuwa akifanya kipindi na huyu boys wake. You know, in this business of eyeballs, hapa social media guys, kama uongelewi hivyo ndo umetoka soko, hivyo ndo mboka imekutoka guys. So you have to do everything. Unaweza pata hata huyu dem nini desire yake sio kwa boy mdogo kumshinda, unaona? Desire ya huyu dem actually ukienda tu uwhisper tu kwa masikio yake muulize, Betty, what do you really want in life? Atakwambia anataka a mature man, a man who is a bit older than him, sorry, a bit older than her, mwenye atamuonesha leadership, guidance, atampenda the old school way. But sasa anakaa chini anaona hapana, hatuta trend. Unaona, mimi niko media, so what do we do? Let me date a Gen Z. Because kama ni the other way round, tuseme an older man dating a younger woman, that's normal. As in, it's only news when a man bites a dog, but when the dog bites a man, it's normal. Na so even though Betty Kyallo alijipatanga kwa relationship na udem na uboys anaitwa Charlie. At first ilikuwa inakaa ni kama ni cloud, kama history ya nani ya Vera na naitwa Joe guys. Huyu msanii Gen Z, sikumbuki jina vizuri. Ilikuwa inakaa some kind of cloud hiyo design, nini nini nini. Kidogo hivi. Ball guys, dimba. Dimba guys, pale Emirates, shot on target, goalkeeper pale Donnarumma hata angeweza kushika. You know, ikaingia direct. Ili kuangalia sasa ni goal of the season, golazo guys. Wase wako like, wait a minute, kwani hii kipindi sasa imeanza kukua kweli? So manze wakapata mtoi. Na by the way, sijaelewa mbona guys wanakuanga all in other people's business. So wameachana tu na 9 years for crying out loud.
Babe, I have a question.
Mm.
Is there a time that I was born and you are not?
Yeah, babe.
I stayed in this life without 9, 8.
I was not existent. I was not even in the womb.
For how long?
9 years.
9 years is not so much.
So I was in this world 9 years without you.
Imagine. Then apparently, wanasemanga the person who's meant for you is coming or will be born. Ama mtazaliwa pamoja, ama atakuwa bado. But me imagine mtu wake sikuwa na exist. God has better plans for you.
Nilingoja. So I waited 9 years.
Yeah, and now nika exist, nikaishi maisha yangu huku huku huku, yako huku yako huku, na tukapatana eventually. Tukakuwa na mtoi.
9 years si miaka mingi. As in, mimi before nizaliwe, wewe ulikuwa 9 years. 9 years hata haujui shit. Makamasi tu inatiririka kwa mapua, hizi na lamba and all that. Unaona? Sawa. So unashangaa mbona nakupigia story ya Betty Kyallo, like it's all over your face, kila mtu anaweza access hii story, but kuna kitu fulani imefanyika saa hii yenye people are really reacting to. And what is that? Betty Kyallo wamepata mtoi wakiwa sasa na uboys wake. Mtoi amezaliwa. Sawa? Wenye walikuwanga wanaongea, oh, nini, he couldn't find a younger woman. Oh, no. So kuna video fulani hapo hivyo walipost Charlie akiimbia huu mtoi lullaby. Na sasa it's not your typical lullabies zenye mmezoea mazee. Alikuwa anamwimbia rap za Migos.
But I don't know baby song, but naweza mwimbia Pooh Shiesty.
What
Hmm? The choppers stay close, so close to me that you might think we neighbors. Shout out my level this me. I made the bitch your TV. I made you for train. I just pull out me an 8. Slippery. Oh, please, excuse me. You get the bag of formula, I get the bag of whipping the tumbler.
Yeah.
Shirt up a lot, 10 of cash. And I go carry the bag in it.
Yeah.
Hey, mama told me not to sell wood. 75 cent color t-shirt. Mama told me, hey, 75.
Na wasee wakajiachilia pale social media. Ai, hizi ni gani? Wako zile wana question the Gen Z parenting. Na guys, nilikuja nikawaambia move with time. Time haingoji mtu. Time zinaenda zikiadvanced guys. Kuna time tulikuwa tunatumia horses kama means of transport. Tukagraduate tukaenda kwa train. Tukatoka kwa train tukapata tugari. Tukatoka kwa gari tukapata ndege guys, tukaanza, sasa hivi tunaenda hadi kwa moon. So wewe kama bado uko hivyo kwa horse, ole wako guys. Times are changing. So as we speak, you can now sing. Hata ukitaka kuimbia mtoto wako finale. Mtoto wako ukimwimbia finale and you mean it, mtoto analala. So Charlie alikuwa pale akitrend mazee. Anaimbia mtoi nini ngoma rap ya Migos ako nini nini nini. Hii kitu ilifanya niende ni Google the psychology behind all this. The psychology behind lullaby song. By the way, wimbo inafanya aje mtu analala? Ilifanya nikakuwa curious pale, so nikatembea pale kwa streets za ChatGPT nikaiuliza, oya rada. ChatGPT kaniambia, you know what? Unaweza imbia mtoto lullaby. As long as the tone is smooth. Mtoi, remember mtoi ajui words. Mtoi ajui words. Mtoi ana respond only to sounds. Na that's why unaonanga the easiest word for the baby to utter ni mama ama baba. Because those are sounds. Ni sounds. Ukianza kumwambia sasa aseme kitu kama Michael, Kasongo, sijui Rigathi, hapo sasa kidogo umemtupa. Anasikia yes, hizo ni sounds, but sio, ni some sort of technical sounds to the baby. So wasa wako like, bana Migos. So ikabidi acha niende ni Google nione. Unaweza imbia mtoi actually finally na alale. Yeah.
ChatGPT kaniambia ni ukweli, as long as that song first of all unaimba na a very smooth tone, sawa? Usi change change, sijui mtoi hawezi lala na ngoma iko na beats, cause ngoma iko na beats kidogo imeenda ime down kiasi kidogo, unasikia kick imeenda juu kidogo, unasikia tena bass sijui imejaza room. So those kind of uncertainties zina surprise mind ya mtoi. So mtoi ako like, hapa ni nini inaendelea? So mtoi ako rada, hataki kulala kitu mbaya imfanyikie. But whichever song it is, ukimwimbia in a smooth way. And then another thing, mtoi, mind ya mtoi ina respond to ni repetition. Mind ya mtoi bado haija develop poa, so you have to repeat stuff, una repeat stuff. So ukirepeat, mtoi yako like, yo, by the way, I've heard this before, unaona? So mtoi hivyo ndo mind yake na work. Hata uimbe ngoma gani, hata uimbe zile ngoma za mama anaimbanga every year, anasema sijui hii ni mwaka wa sijui whatever, bora tu intonation yako ikuwe smooth, very soothing, mtoi ana respond na analala. Now the problem with sasa singing this nini trending songs ama normal songs to babies, the problem is ni sasa mtoi mnaweza kuwa mmechill na yeye maybe mahali kwa park ama mko tu kwa gari mmetulia, and then umeweka hapo hivyo backbencher ndani ya S class, na wewe hiyo ndio ngoma umekuwa ukimuimbia nayo usiku akilala. So hii ngoma ameassociate na usingizi, so anywhere akisikia hii ngoma anadoze. Na that's why unaonanga lullaby songs ni ngoma tu zinaimbangwa tu time unataka mtu yalale. It's not a song that randomly utakuja usikie kwa radio ama usikie sijui uone kwa TV. Cause kama unaimbianga mtoto wako finale, finale usiku akienda kulala ama time yote unataka alale na umwimbia finale. Trust me, mkiwa wapi ama hata tuseme ako pale kwa mbele umempeleka kubatizwa, hiyo mat mood ipite hapo nje kiimba finale, ana doze. Ana doze. Then pastor atafikiria nini? Pastor atadhani ni the devil. I rebuke the devil in this church. The devil has no power. Unaona? Na si the devil. Mtoi ana associate hiyo ngoma na usingizi, guys. So msiingilie chali hiyo design. Ngoma as long as, alafu tena another thing, mtoto ana respondingi very well to voices za family, mother and father, cause amesikia hizi sauti kutoka ever since alikuwa kwa tumbo. Alikuwa anasikia babake akiongelesha mamake, mamake akiimbaimba, anajua hizo sauti. So babake yeye akijituma pale aimbe hiyo Migos, anajua yeye huyu ni daddy, he's trying his best. I mean, give the guy a chance. Can anyone give the boy an Oscar? Unaona? So yes, hivyo ndio kuko. So msijudge huyu jamaa sana ati yo Gen Z parenting and whatever. Come on, man. Wewe kama ni millennial ulikuwa unaimbua ile zile toto lala toto lala, wewe ulishalala na sasa uko mtu mkubwa. Wacha another generation icurate their own experiences kwa watoi wao, unaona? Bana, mimi sioni haja kushinda hapo online nini bana. Anyway, I love this couple mazee, wanani entertain mazee. Such things ndio tunataka cause man, it's tough in this country. Mimi nakwambia hii nchi hatungekonga na comedians, hatungekonga na tungekuwa tumekufa kitambo guys. Tungekuwa tumekufa kitambo, kaburi zingekuwa zimejaza kila mahali huku hivi. Except State House. So mazee naitwa Crushal. Mimi ndio niko mazee. See you on the next one. Adios.